Kama uliangalia vizuri game Ruvu hata kama ungefunga goli tano leo na Yanga zote zilikuwa za vichwa. Umeelewa? Yaani sehemu ambayo weakness kubwa ya kwao ilikuwa ni kwenye kucheza mipira ya juu. Na Yanga walijua hilo. Hata first half Mayele alipiga header kama unakumbuka. Ilipigwa cross na Shaban Juma, Mayele akapiga header ikatoka nje. Alafu ikapigwa header nyingine na midfield Mkongomani mwenye nani rasta huyu.
Bangala, yani Kibangala.
Yani Kibangala akapiga tena utosi mwingine ukatoka sentimita chache. Second half magoli ambayo Yanga wamefunga yote ni mpaka Faisal Salum anapiga header. Ujue kwamba watu walikuwa ni ilikuwa ni eneo ambalo ilikuwa ni weak. Haikuwa header ya nilikuwa na Aisa pale namwambia nikumbushe mara ni lini Faisal amefunga goli la kichwa. Yani ilikuwa inaonyesha jinsi walivyokuwa pamoja na kujaa wengi. Yani walikuwa wao wanawazuia kwa sababu Yanga sio wanacheza sana through balls.
Pembeni.
Umeelewa? Na ile mipira ya nje huku kwa Faisal kupiga walinyima hizo nafasi. Lakini wakagundua sijui kwamba hawa ni wana weakness ya kucheza mipira ya juu. Wakawa wanapiga cross magoli yote. Hii moja kona ya Mwamnyeto, cross ya Lomalisa, Faisal kapiga kama ambavyo first half pamoja na Ruvu kukaa nyuma, lakini bado Yanga walipiga walikuwa wanapita pembeni Lomalisa na Shaban Juma. Kuna header mbili kama si tatu ambazo kama kungekuwa na wangekuwa na umakini wangefunga kwa staili ile ile ambayo walifungwa second half.